Watu wanaangalia labda kwa kila mtu anavyoangalia mpira.
Mm.
Niliona mechi moja ya Angola, wachezaji wa Simba huwezi kuwaona wakiwa wanakwenda mbele, wanamvuka, yani wakiwa hawana mpira wanamvuka Phiri.
Mm.
Moses Phiri huwa ndo kinara pale mbele, kirungu. Wengine wote watacheza nyuma yake wakiwa hawana mpira. Wakiwa wanamvuka, basi ujue wanakwenda kwenye shambulizi. Wakiwa hawana mpira siku zote Phiri atajumuika nao au yeye ataonekana kule mbele peke yake, watu wote wako nyuma. Hawafanyi kwa bahati mbaya, wanafanya kwa sababu ni sehemu ya maelekezo ya mpira. Na ukienda kama huangalii hivyo vitu, hizo ndo details za watu wataalamu wa mpira wanazoziangalia. Wana wachezaji wa Simba, angalia kwenye ushirikiano wao na distances kati ya mchezaji mmoja na mwingine wanavyozipunguza.
Mm.
Nani alikuwa anajua na kama ulikuwa unajua courage ilitoka wapi ya kuamini kwamba Simba wanaweza kucheza wakaperform kwenye mechi hizi, hasa idara ya kiungo ambayo ndio moyo wa timu. Kwa mfano wakiwa wanampumzisha Jonas Mkude na Mzamiru Yassin ambaye Watanzania wengi wameshindwa kumpa heshima yake, wakiamini kama ni mchezaji wa wastani wa kawaida, lakini bado ameendelea kuibuka.
Mm.
Kwa mfano sasa hivi Mgunda anamwamini, anampa kazi zake za kufanya, anashirikiana na Kanuti kwenye kiwango kikubwa kabisa.
Mm. Mm.
Angalia ushirikiano eneo la nyuma ambalo hapa kati tulishaanza kuamini kwamba Onyango sio sehemu tena ya kikosi, lakini pamoja na mapungufu aliyokuwa nayo machache ambayo inatokana na mambo mengi, alikuwa ametoka kwenye timu pia playing time yake ndio inarudi, lakini kuna wakati ilitokea kule Angola aliingizwa Kennedy Juma kwenda kustabilize sehemu, kuwa ni sehemu ya ulinzi.
Mm. Ya kikosi. Mm.
Haifanyiki hivi kwa bahati mbaya, inafanyika kwa sababu mwalimu amewin mentality za wachezaji na wachezaji wako tayari kumtumikia. Chama leo anaweza kumkimbilia mtu akaslide akaokoa mpira. Hiyo haifanyiki tu, ni mara chache sana tumemwona Chama akifanya hivyo.
Mm.
Wachezaji ambao hata mwalimu aliyetangulia alisema kwamba hawezi tena kutumika, huyu hafai, huyu hafanyi hivi.
Mm.
Wale ambao mwalimu alikuwa anawasema kwamba hawa hawafai, leo mwalimu Mgunda amewabadilisha kuwa wachezaji ambao wanafaa.
Wanafaa.
Alizomewa bwana mdogo pale siku moja, Israel Patrick Mwenda.
Mm.
This time around unaweza ukasema hata kumbe Shomari asipokuwepo huyu dogo anaweza akafanya kazi, sio?
Wakafanya jambo. Mm.
Ametoka kuzomewa mpaka kufunga goli Angola, na performance ya jana was fantastic.
Mm.
Na hii haiji kwa bahati mbaya. Nani alikuwa anamuona Okra alikuwa anacheza yes, lakini this time unaona utilization yake ya space na time kwenye kiwanja.
Mm.
Sasa Mgunda is kwangu mimi amekuwa kitu cha bora
Amekuwa bora. Sawa
Of course
sana.
sawa.
nasema he is a father na he is a brother, yani jinsi ya kukaa na hawa ambao ni wadogo zake, ana kila, yani of course ni kama mzazi kwao, ni kama mzazi, na hiyo happiness unaoiona haitoki from nowhere, unajua, haitoki from nowhere.
Mm. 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 Yeah, ni kweli. Mm.